Karibu Tuzo Online.
Ni kocha au timu yenyewe?
Kufukuzwa inaweza kuwa timu yenyewe, lakini na viongozi naona walikuwa wanamrahisishia mechi kwa sababu huwezi kumfukuza kafanya nini? Goli moja sie mbona tumeshinda.
Sasa wanasema timu ilikuwa na nini?
Ina nini?
Timu si haiendi kama anavyotaka.
Haiendi na nini? Si wanashinda 6-5 au hawashindi?
Wanasema wamechukulia mechi yenu ile ya Zanzibar sare.
Simba imeimarika sasa hivi. Hebu nendeni mkawaambie bwana, Simba imeimarika. Simba sio ile iliyocheza klabu bingwa. Simba sasa hivi kila mchezaji moto wa kuotea mbali. Waambieni waache masiala bwana.
Kwa kocha kaona.
Unajua, ngoja nikwambie, unajua watu wajanja. Yule Msomali wa Magoroto, kafanya usajili mbovu. Ndio maana leo unamuona mchezaji ambayo aliobakia tu katika watu waliowasajili, wengine kafukuza, mmoja anachangiwa hela kisa kadribo mpira, maana kumpiga chenga Rushaine mimi sijaiona. Nyie mmeiona? Sikatereza wakati yule anadribo mpira, wanamchangia hela 5,000. Sasa yule aloingia uwanjani kwenda kumwaga dawa wamemchangia shilingi ngapi? Mchangie mtu, wangepata goli kama la Chama wangemchangia shilingi ngapi? Ni vitu vya kitoto, idara yao ya habari na watu wao ni vitu vya kitoto na upumbavu. Yaani wanakuwa kama watoto wadogo. Kwa hiyo hiyo kumfukuza kocha ni hiki kimvuli cha kusema kwamba ulisajili vibaya, ndio hichi kina nani huyo?
Kwa kaonewa. Kaonewa kocha.
Nanda Kumar? Wamemuonea. Yule Mwindi wamemuonea.
Wanasema bora alitembei MZARAMO.
Mwindi wamemuonea kwa sababu gani? Ngoja nikwambie.
Bora alitembei.
Alitembei wapi? Sijuzi wamerudisha. 2-2 umepigwa umerudisha. Boli haitembei. Haitembei vipi sasa?
Wataka wafunge. Wanasema wanashinda lakini roho wameshikilia mkononi. Leo mashingo wamecharuka leo kina Godi.
Si wamekuja mbio, walishaanza. Unajua tokea nyuma walishaanza kumpiga piga. Nao walitumwa hao hao waanze kumbonyeza bonyeza, kumtomasa tomasa na nini. Sasa wanataka wao wakakae katikati. Kwa hiyo maana wanajiamini timu yao mbovu.
Anasema kocha hajui kufanya sabu.
Hajui kufanya sabu.
Hajui kufanya sababu. Siku zote hizo watu wanafunga sita, sisi tushawahi kumfunga timu 6.
Hamjamfunga
5 tushamfunga mtu 5.
hamjamfunga.
Wao wanashinda 5-5, hizi wanazo nyingi. 6-6 wanazo 2 sijui. Sasa unajiuliza zile 6 zile kafunga nani? Ndio maana nakwambia kile kimvuli tu wanamlainishia. Yani unavyoambiwa kwamba kuna michezo michafu ndio ile inayofanywa. We mtu kaja karudi kafanya comeback kwenye dabi, goli 2 zimechomolewa, alafu unasema ajui. Ajui sasa ajui nini? Anakuja na mechi 6-6 chungu mzima 5 unasema ajui. Au sijui mimi Mzaramo wa Simba jamani. Hebu niambieni, mimi unaweza kuwa mimi sijui. Naweza mzee wa kibuyu njoo. Hebu kipige kwanza kiwashe hapo hapo kwanza. Sogea hapa karibu. Karibu hapa kiwashe kwanza kidogo. Ewa. Ehe. Haya, kizime kidogo.
Ndio mwenyewe Kalumanzira
Kalumanzira huyo. Hatari huyo.
Unasemaje kocha? Kaonewa.
Kutoka Simiyu huyo.
kutoka Simiyu moja hiyo.
Mzee wa kibuyu kutoka Simiyu. Bwana kocha kaonewa au
Kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga wamemfukuza.
Kwa nini?
Wazee wamezeeka, wamemwonea, wazee wamezeeka. Wanachezesha wazee.
Bwana, timu yao sasa hivi ilivyo sio ya kwenda kushindana na Simba. Umeelewa? Si kocha yule yule kamfunga Azam 2 dakika 10 za mwanzo, wakamsifia ile kasi na kocha mzuri. Leo anafukuzwa si hata wiki 2 bado. Leo unasema boli haitembei. Sisi Azam si tumegeuka naye pale. Sasa hapa ndo wanatuonyesha kwamba ile walifanya ubadhirifu. Ndio maana nakwambieni wanamlainishia. Yani kama mahindi basi wanampa meno atafune. Kwa hiyo ina maana lazima watananiu, lakini wanamuonea. Wao wanachojua kwamba wamefanya usajili ambayo waliofanya haukuwa sahihi, ndio maana moja tu kabakia yule mmoja yule, na wanamsifia sasa hivi, wanamchangia 5,000 kisa alikimbia na Rushaini, Rushaini kateleza kaanguka, basi yule apewe 5,000.
Mwamba Lusaka tuzo mbili back to back man of the match.
Atachukua. Ndo mchezaji ambayo anayong'aa muda wote, mchezaji ambayo aliyomdhalilisha Msomali wa Magoroto kwamba yeye alikuwa sahihi kuendelea naye, lakini yeye alimuona hafai akaenda kumtupa polini. Kwa hiyo karudi kwenye timu yake yenye thamani na timu yake yenye nyota naye tutamuona sana kama alivyokuwa Emmanuel Okwi. Na Chama tutamuimba vile vile, atabeba huyu. Ukifanya mchezo kila tunapokwenda atabeba, kwa sababu kwanza anajitunza, lakini pili anajitihada. Na Simba sasa hivi Chama ndo playmaker.
Chama ndo
Ukiacha playmaker, ina maana pale unakaa unamwangalia Luemba, Yupo kazi nzuri. Neo Maema kafufuka. Kaja upya, lakini ukija ukimwangalia Libisa hapo ndo Ansetiura yuko majeruhi. Watu tumekaa tumesahau na hatutaki kukumbuka kama tulikuwa na Ansetiura
Mmeshamsahau.
Tena tumeshamsahau.
yuko majeruhi. Sasa akija kurudi na yeye balaa litakuwa kubwa. Kwa hiyo ina maana Elia Mpanzu Kibisawala unaona anaondoka, anachukua watu wanakimbia. Kwa hiyo ina maana kuna mambo yanakuja matamu zaidi. Na tutaiona Simba tarehe 10, usisahau wewe. Tuko tena hapa.
Tuko hapa tarehe 10.
Usije ukakimbia. Tarehe 10 tuko hapa.
Siwezi nikakimbia.
Basi tarehe 10 tupo hapa.
Tarehe 10 tuko hapa.
Jitahidi uje, balaa litakuwa zito.
Na Young Africans leo wameshinda goli 1-0, ila macho mengi na hususan lawama nyingi zimeenda dhulumiwa MZARAMO.
Tena penalty mbili.
Alafu unakuja unamdhulumu mtoto mdogo anajitafuta, yani anakwenda ana msiba mkubwa unamdhulumu. Ile haifai. Waamuzi wajirekebishe yale mambo ya aibu. Wasikae kama wanaongaonga marefa, yale mambo hayafai.
Yamepitwa na wakati.
Unamdhulumu, yani unamdhulumu mtu ambayo hali yake, yani unamdhulumu fukara kweli. Wewe unaweza kumdhulumu yatima?
Yatima, mali ya yatima hailiwi.
Yule yuko anajifia, kapata, kajitahidi, alichokipata mpe. Akifungwa, kwa sababu tunakwenda 99% yule wa kufungwa. Kwa hiyo kama kuna kitu kakipata siapewe. Sie kama Simba, mtu akipata kama vile alafu hajapewa tumeshinda, hatuwezi kuja hapa mkanioji menka wanachangamka. Nitanyongea tu kwa sababu naona nimeshinda babu, nafsi yangu inanisuta. Lakini wenzetu hiyo utapeli ndo wanapenda kweli kweli.
Wanafurahi.
Wanapenda hivyo vya kule.
Utapeli wanapenda kweli kweli.
Wanapenda sana.
Sana sana.
Na MZARAMO
Lakini ile nyingine aliingia mwishoni. Umeona lakini naamini yupo bado, ajitume mdogo wangu, nafasi atapata tu. Simba hii ishakuwa pana, kila mchezaji asali, basi na yeye atakuwa asali kwa sababu mpira anaujua.
Nje kwa moto, ndani kwa moto.
Ukimwangalia Chasambi sasa hivi namuonea huruma, lakini namuhusia tu mdogo wangu Chasambi apambane. Chasambi tulikuwa tunamwangalia awe mchezaji mkubwa sana kwa udogo wake, jitihada zake, pumzi alizonayo, lakini siku hizi anavaa koti. Akiingia ajaribu kuonyesha alichonacho na anacho mguuni.
Sio kwamba hana.
Kwa hiyo ina maana tunao watu sisi ambayo wapo nje wanakaa wanatamani kwenda kuonyesha vitu, lakini inshallah watapata nafasi na nina hakika watanisikia. Watakapopata nafasi wataenda kuonyesha. MZARAMO ulioniambia nionyeshe, nimekionyesha kakaangu.
Tutunze maneno yako sisi.
Utuze maneno yangu, balaa litakuwa zito vitu, lakini inshallah watapata nafasi na nina hakika watanisikia.
Bwana, shukrani sana.
Watakapopata nafasi wataenda kuonyesha. MZARAMO ulioniambia nionyeshe, nimekionyesha kakaangu.
Tutunze maneno yako sisi.
Utuze maneno yangu, balaa litakuwa zito.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.